Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumatatu katika juma la tatu la Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari kuwa baraka za Mungu hazina mipaka. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 24 hadi ya 30. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo la Injili kadiri ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 4 aya ya 24 hadi aya ya 30. Yesu alifika Nazareti akawaambia makutano hekaluni, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 300 na miezi 6. Njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linaendelea na tafakari ya kipindi cha toba, ambapo leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa katika mji wa nyumbani kwake, yaani Nazareti, sehemu ambapo alikulia na kulelewa. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba ni mahali ambapo anakataliwa na watu wa nyumbani kwake wanafanya jaribio la kumuua, ingawa haikuwezekana kwa kuwa muda wake ilikuwa bado. Yesu alikwenda Nazareti baada ya kufanya utume mahali pengine, hivyo aliona vyema huduma yake pia iwafikie nduguze wa mji wake. Akiwa mjini Nazareti ndani ya sinagogi, Yesu anatoa mifano miwili kwa watu wa nyumbani kwake. Mosi, juu ya mjane wa Sarepta ambaye anawakilisha maskini wa mjini waliopo ukingoni mwa njaa. Rejea kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 16. Pili, anatoa mfano wa jemadari Naamani anayewakilisha matajiri wenye nguvu na wakoma. Rejea kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 5. Hii yote alitaka kuwaonesha juu ya baraka za Mungu ziwezazo wafikia watu wote, yaani hata watu wa mataifa. Tujiulize, je, ni mara ngapi hata kwa kufahamu kwamba nabii hakubariki nyumbani kwao, sisi tumeonesha ukarimu au matendo mema kwa watu wa nyumbani kwetu? Je, ni mara ngapi tumejiona kwa kuwa Wakristo tu basi tunastahili zaidi neema na baraka za Mungu zaidi ya wengine? Kishapo tujifunze na kutafakari yafuatayo. Mosi, hata kwa kujua kwamba nabii hakubariki nyumbani kwake, lakini bado Yesu aliwasaidia watu wake kwa kuwapa nafasi ya kufaidika na ujumbe wake. Vivyo hivyo nasi Wakristo iwe changamoto kwetu, tujifunze kwa Yesu kuwa wakarimu, hasa zile sehemu ambazo sisi tumetokea. Pili, mbali na kukataliwa, Yesu anatuasa tusisahau asili yetu, maana ni rahisi sana kuwa wakarimu na wenye huruma kwa wageni huku tukasahau wajibu zetu kwa jirani zetu. Tatu, hakuna kati yetu ambaye anapasika kulaumu kwa ukarimu wa Mungu ni haki yetu ya lazima Kwa kuwa Mungu hufanya lile atakalo kadiri ya mapenzi yake. Hivyo basi hata sisi wa Kristo kupata ukarimu wa Mungu si jambo la lazima, na hasa kama hatutimizi yale ambayo tunapasika kuyafanya. Nne, kwa kukataa utawala na ufalme wake, yaani kwa kuwa wa dhambi, basi hatutabarikiwa naye. Hivyo tumruhusu Yesu daima atubadilishe kila tumpokeapo. Na la mwisho ni changamoto ya kichungaji. Tujiulize binafsi mara zote siku za Dominika au hata siku za wiki tunapompokea Yesu wa Ekaristi Takatifu. Je, huwa tunafanya lile jambo kwa mazoea tu au huwa tunaona mabadiliko chanya katika maisha yetu, hasa kwa kuacha tabia zetu za kale? Na kama huoni mabadiliko yoyote, je, tuendelee na mazoea haya? Kishapo tufanye juhudi za kuisogelea neema ya Mungu kwa kubadilika na kuwa jirani kwa kufanana na Yesu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Benobil Kisaka wa Jimbo Katoliki la Iringa, nisomaye mwaka wa pili wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea, mkoa wa Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.